Kwa majina naitwa Chambi Gabriel Mashambo na umri wa miaka 13, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Njiro. Mimi ni miongoni mwa watoto waliochaguliwa kwenda kushiriki mikutano ya watoto katika nchi ya Ethiopia. Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kututetea sisi watoto wa Tanzania, na namshukuru mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda pamoja na mkurugenzi wa jiji la Arusha John Kayombo kwa kuendelea kutuamini sisi watoto. Mwenyezi Mungu awabariki.
Name is Leticia Philistine Marando. I am 16 years old. I am a Form 3 student at Olorien Secondary School. I am among the children who have been chosen to represent Tanzanian culture conference which will be held in Addis Ababa, Ethiopia. I would like to thank the President of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, to believe in us and give us different opportunities. Also, I would like to thank the Regional Commissioner, Paul Makonda, together with the City Director, John Kayombo. May God bless you all. Thank you.
Kwa majina naitwa Shazmin Hamad, ni kijana wa miaka 19 niliyepata bahati ya kwenda nchini Ethiopia. Ningependa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Ningependa kuwashukuru viongozi wote wa nchi ya Tanzania kwa ujumla.
Mimi Nora Emmanuel Molel, mzazi wa Leticia, wanafunzi waliokwenda kuchaguliwa kwenda kushiriki mkutano huko Ethiopia. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipekee ninashukuru sana kwa fursa hii iliyokwenda kutokea, akiwemo mwanangu. Mwenyezi Mungu awatangulie.
Mzazi wa Chambi Gabriel Mashambo. Ya, nashukuru mtoto wangu kupata nafasi hii. Inaonyesha ni jinsi gani serikali yetu inajali kwa kuwapa kipaumbele watoto na furahia kweli kwamba watoto tukiwawezesha wanaweza. Kwa hiyo kwa kupata fursa hii nawaombea watoto hao kila la heri, safari yao iende salama na waweze kurudi salama.
Kwa majina naitwa Furaha Catherine Kasanda, mkuu wa shule katika shule ya sekondari Njiro. Nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali watoto na kuwapa fursa mbalimbali ya kuweza kujisimamia, kujitetea wao wenyewe.
Naitwa Mwalimu Ridhiwani Ridhiwani, afisa elimu watu wazima sekondari, na ndio mratibu ndio shiriki zoezi la kuhakikisha kwamba tunapata watoto vijana ambao wanaweza kushiriki kongamano hili. Katika Umoja wa Nchi za Afrika kuna movement yetu Africa Movement for Action Youth ambayo inakusanya watoto na vijana katika makongamano ya kujadili changamoto ambazo watoto na vijana wanapitia. Sasa fursa inapopatikana huwa tunafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunawakusanya wale watoto na kuweza kuwashindanisha kutokana na kitu gani cha ziada cha pekee alichonacho zaidi ya mwingine. Hatuangalii amepata division 1 au division 2 darasani, tunachokiangalia ni ile kitu uniqueness, ana kitu gani cha tofauti ambacho anaweza kwenda kuinakshi na kuinadi halmashauri yetu Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo walikuwa wanafunzi au walikuwa na watoto 24 pamoja na vijana. Baada ya mchujo tumepata watoto wawili, mmoja kutoka Njiro Sekondari na mmoja kutoka Olorieni Sekondari. Watoto wataenda wanaondoka kesho tarehe 27 siku ya Jumapili na ndege Ethiopia Airlines, wataelekea nchini Ethiopia ambapo watakuwepo kwa muda wa siku 5 kule wakiwa wanajadili changamoto mbalimbali za watoto na kuweza kukaa kuona njia sahihi ambayo inaweza kutatua wao wenyewe kwa wenyewe kule nchini Ethiopia. Na mkutano wa ushiriki wa nchi wanachama, nchi 54 zitashiriki, kwa hiyo patakuwa na uwakilishi kutoka nchi zote 54. Moja ya vitu ambavyo huwa tuna benefit nao, tunanufaika navyo ni kwamba mojawapo watoto wanaporejea na wale vijana wanakuwa na nafasi ya kuweza kutengeneza njia ya wengine kuweza kushiriki na kufanya vile ambavyo itakuwa njia tatuzi. Kipekee kabisa nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwapa vijana nafasi na kuweza kuendelea kulinda na kutetea haki za watoto. Hii bila shaka na bila kupepesa macho tunaona jinsi gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema kitetea katika masuala ya watoto, hali kadhalika masuala ya vijana. Hii itoe heshima Pia kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha John Kayombo kwa kuhakikisha kwamba amewapa baraka watoto waweze kuwakilisha jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla. Hali kadhalika mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kwa kusema kwamba hakikisha wanaacha alama, na tunaamini watoto hao wataenda kuacha alama kule Addis Ababa, makao makuu ya Umoja wa Afrika.